Liwa. Vitu vilivyofungwa tunavifungua kwa njia ya maombi bure, ila ukombozi tumeshakombolewa na nani? Na Yesu. Sasa tulifumbua hilo fumbo sasa, kwa sababu ni fumbo, watu wengi pia wamefichwa pale, wanatembea hivi Yesu na Petro. Sasa Yesu anamwambia Petro, wewe ndiye Petro, si ndio hivyo? Wewe ndio Petro. Sasa juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Hapo amemaanisha nini? Hapo amemaanisha nini? Je, Yesu anajenga kanisa juu ya Petro? Mwinjilisti, unataka kusema? Hapana. Amekataa mwinjilisti. Unajua huwa ana hasira na huyo ni mtu wa vita. Wewe muangalie tu hivi. Ameshakataa. Kabisa kabisa. Yesu hajalijenga kanisa juu ya Petro. Hapana. Alikuwa anasema juu ya mwamba huu, anajipiga yeye. Anajipiga yeye. Na ndio maana ukienda kwenye Waefeso 2:20 anasemaje pale? Nanyi mmejengwa chini ya misingi ya mitume na manabii. Ila pale anamalizaje pale? Naye abu anasemaje? Naye Yesu ni jiwe kuu. Maana yake ni nini? Ndio maana kwenye sala Baba huwa tunasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Sisi ni mawe ya kujenga ufalme wa Mungu, ila jiwe kuu la msingi ni nani? Asante Baba. Tumemaliza fumbo. Tumemaliza fumbo. Yesu anajenga kanisa lake juu yake mwenyewe. Waefeso 2:20. Au isome Waefeso 2:20. Tutarudi hapa. Ni wito wa maombi. Waefeso 2:20 anasemaje?
Neno la Mungu linasema.
Anasemaje?
Mungu mwenyewe anasema.
Anasemaje?
Mmejengwa juu ya msingi.
Mmejengwa juu ya msingi Wa mitume na manabii.
wa mitume na manabii. Naye Kristo Yesu mwenyewe.
Naye Kristo Yesu mwenyewe Ni jiwe kuu Ni jiwe la kawaida.
ni jiwe kuu la pembeni. la pembeni.
Ni jiwe la kawaida. Ni jiwe kuu. Ishia hapo. Waefeso 2:20. Sasa sisi tumejengwa juu ya Yesu. Biblia inasema kwenye Matendo ya Mitume 2:21 kwamba na itakuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Matendo ya Mitume 2:21. Mtu wa Mungu, tusameheane tu. Kuna wakati mwingine Roho Mtakatifu anakuwa anatuteremshia hii mistari, tuiweke tu, utusamehe. Tutarudi kwenye somo kuu. Matendo ya Mitume 2:21 anasemaje?
Neno la Mungu linasema.
Anasemaje?
Na itakuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa.
Ishia hapo. Sasa tuliitie sana jina la Yesu. Hatuna jina jingine litupasalo sisi kuokolewa kwalo isipokuwa jina la nani? Yesu ndiye msaada wetu na ndiye mji wa makimbilio, ndiye makimbilio letu. Usikimbilie kwa waganga, usikimbilie kwenye malalamiko, usikimbilie kwenye manunguniko, kimbilia kwa Yesu. Huu ni wito wa maombi. Huu ni wito wa maombi. Na kimsingi kanisa lilipokufa liliuliwa kwanza kwenye maombi. Watu wakaletewa vitu mbadala. Vitu mbadala. Wakaletewa media za kwenye mtandao ili kubadilisha maombi. Wakaletewa mafuta ya upako. Wakaletewa vifaa vya upako ili wadharau maombi. Sikiliza, wakati Yesu anapitia ule msalaba wa mauti. Sawa? Hakuambia akina Petro walalamike. Hakuambia akina Yohana waanze kunung'unika. Wala alikuwa na kundi kubwa, makutano, aliwahi kulisha watu 5,000. Angeweza kuhamasisha waandamane. Waandamane kupinga hukumu zile za akina Pilato, kupinga maamuzi ambayo watu wanatafuta kumuua. Angeweza kuhamasisha Yesu, alikuwa na ushawishi. Alikuwa anafuatwa na kundi kubwa. Lakini Yesu hakufanya hayo. Yesu hakufanya hayo. Hata akina Paulo walipokuwa wanauawa akina Stefano, hawakuhamasisha kanisa liandamane. Waliendelea kutumia njia ile ile ya maombi. Petro alipofungwa gerezani, Kanisa halikuandamana kwa njia yoyote isipokuwa waliendelea kutumia njia ile ile ya Yesu. Walikutana wakaomba kwa bidii, wakaomba kwa bidii. Paulo na Sila wakiwa gerezani hawakuanza kulalamika, waliendelea kutumia njia ile ile, walitumia njia ile ile ya maombi. Sisi tumebadilishiwa njia. Moja ya hila za shetani, nadhani baadaye nadhani Mungu akitupa neema tutazindua kitabu hapa. Tutakuja kuzindua kitabu hapa kinasema zijue hila za shetani. Hila ya kwanza ni kuua maombi. Hila ya shetani ya kwanza ambayo ameliweza kanisa la leo ni kuua maombi. Na ndio maana watu wako tayari kutumia mafuta ila asiombe. Anaingia kwenye biashara, haombei biashara, ila anamimina nini? Mafuta ya upako. Halafu anaendelea kuishi. Wanahesabia hela mafuta ya upako. Pa pa pa. Sisi nadhani imekuwa advanced. Zamani sisi kwenye hela tulikuwa tunaweka matura au mkaa. Wangapi waliwahi kufanya hivyo kwenye hela zake au kwenye unga? Unaweka litura au kamkaa, nyosha mkono. Sasa tumeletewa mkaa na matura ya kidijitali. Wenzetu wanatuuzia. Lile zamani siku tunachukua bure, unachukua tu kwenye mkaa labda pale jikoni unachukua unadumbukiza kwenye unga. Na tulikuwa tunaamini kwamba wachawi hawawezi kugusa. Sikiliza, mkaa wetu ni jina la Yesu. Mafuta yetu ni jina la Yesu. Mafuta yetu ya upako ni Yesu. Ni Yesu. Tusimbadilishe Yesu na mafuta ya upako. Tusimbadilishe Yesu na hirizi au rozari. Hapana. Hapana. Yesu yu hai. Na ndio maana wengine wote wanaitwa marehemu, ila huwezi kujaribu kuita marehemu Yesu. Huwezi. Kwa nini? Yesu yu hai. Yesu yu hai. Na yuko pamoja nasi. Tumwamini. Anasema kwenye ile Yohana 14 mstari wa kwanza, jamani msifadhaike mioyoni mwenu. Yohana 14 mstari wa kwanza. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Tumwamini Yesu. Hawezi kutuacha. Anatupenda. Hivi unaweza ukakiacha ulichokifia? Ulichokifia. Unawezaje kukiacha ulichokifia? Mimi nakwambia hivi, mama anaweza akajifungua mtoto na akamtupa mtoto, sio Yesu. Sio Yesu. Mama akitazamishwa dunia na akaahidiwa vitu fulani fulani, anaweza akamtupa mtoto, sio Yesu. Sio Yesu. Ndio maana ukienda kwenye Yohana, sijui ni kwa nini Yesu ananiteremshia mstari. Tutakesha hapa. Yesu nisaidie. Yohana 6:37 anasema, Baba, walikuwa wangu ukanipa mimi. Sikiliza, na yeyote ajaye kwangu, angalia Yesu anavyosema, yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Samuel, ufungue mstari. Ila Mungu atusaidie, sio tukakesha hapa. Yohana 6:37 anasemaje?
Neno la Mungu linasema, Wote unipao Baba.
Anasemaje? 6:37 Yohana.
Anasema, Wote anipao Baba, watakuja kwangu.
Anasemaje? wote anipao Baba Angalia, watakuja kwangu.
Wala yeyote ajaye kwangu, sitamtupa nje.
Unaona?
Kamwe.
Kamwe. Nilikuwa nataka nisubirie hiyo Samueli. Yaani ungeisahau hiyo. Asante Baba, Mungu akubariki sana. Kamwe. Hapo tuseme wote kamwe. Hebu simameni, simameni kwanza tuombe kidogo. Yaani leo ni kuombaomba tu. Hebu tuseme hivi, Yesu tunakuamini.
Yesu tunakuamini.
Yesu tunakuamini.
Yesu tunakuamini.
Neno lako ni kweli.
Neno lako ni kweli.
Tena ni amina.
Tena ni amina.
Umesema mwenyewe.
Umesema mwenyewe.
Hutatutupa nje kamwe.
Hutatutupa nje.
Yesu nisaidie kukuamini. Yesu nisaidie nikuamini.
Yesu nisaidie nikuamini.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Na hata milele.
Na hata milele.
Nisiangalie kitu chochote.
Nisiangalie kitu chochote.
Bali nikuangalie wewe.
Bali nikuangalie.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tukae. Amina. Tumpigie Yesu makofi. Biblia inasema hivi, kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba jangwani, hali kadhalika Kristo naye anastahili kufanyaje?
Kuinuliwa. Wapendwa, tumuinue Yesu. Tumuinue Yesu kwenye ndoa, tumuinue Yesu kwenye biashara, tumuinue Yesu kwenye familia, tumuinue Yesu hata tunapopitia magonjwa, tumuinue Yesu. Kwa sababu sikiliza, wakati mwingine Mungu huruhusu tupitie mazingira kadha wa kadha ili ainuliwe. Ndio maana alipokufa Lazaro, akina Martha na Mariamu wakaanza kulia. Mariamu akamfuata akamwambia Yesu, lakini ananuka sasa. Akamwambia wewe, kunuka sio issue. Unaniambia masuala ya kunuka? Sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Eti ananuka, ananuka. Ni kweli wanadamu wanaweza kuona unanuka, ila aliyekuumba, aliyekuumba, hakuna harufu ya mwanadamu inayoweza kumshinda Yesu. Haipo harufu ya mwanadamu, haipo. Wala usifikiri umeharibikiwa, hapana. Hayo ni maneno ya shetani. Unajua, sikiliza, shetani anapokuonesha tatizo analikuza ili Yesu apotee, ndio lengo lake. Petro anatembea juu ya maji, umeona? Petro anatembea juu ya maji, anatembea Petro juu ya maji. Nadhani ni ngapi? Mathayo 14:31. Anatembea juu ya maji, anatembea juu ya maji, anamuona Yesu, anamwangalia Yesu, kwa sababu alimuuliza Yesu, ikiwa ni wewe niamuru nije. Yesu akamwambia ni mimi Petro, usifikiri kwamba ni mzimu, njoo tembea juu ya maji. Petro akaanza kutembea. Mathayo 14 mstari wa 31. Yesu anamwamuru Petro, tembea, ni mimi. Hata sisi dunia ni kweli, ijapobatilika nchi, ijapobatilika nchi, sikiliza, tujapopitia kwenye bonde la uvuli wa mauti, Yesu akishatuamuru njoo, tunaenda, tunaenda, tunaenda. Hata kama maisha yatapanda, hata kama mafuta yatapanda, mafuta yakipanda, na sisi tunapandisha imani kwa Yesu. Sisi tunamwangalia Yesu, hatuandamani kwa sababu ya mafuta kupanda. Sisi tunaandamana kwa Mungu kwenye maombi, kwenye maombi, kwa sababu ndani yake, sikiliza, Matendo ya Mitume 17:28, ndani yake tunaishi na kwenda na kuwa na uhai wetu. Uhai wetu haujafungwa kwa wanasiasa. Uhai wetu uko ndani ya Yesu, ndani yake. Matendo 17 mstari wa 28. Ndani yake tunaenda na kuishi. Hatuishi ndani ya demokrasia, hapana, kwa sababu demokrasia imebatilika. Kwa sababu demokrasia ni wengi wape. Hata wakisema kwamba ushoga sio dhambi, ni haki za binadamu, alimadamu wengi wamesema wanatakiwa wapewe. Kwa Mungu hapana, kwa Mungu hapana, kwa Mungu hapana. Kwa hiyo sisi tunaenda kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndani yake, ndani yake tunaishi na kwenda na kuwa na uhai wetu. Hata kuja kufufuka, hatutafufuliwa na wanasiasa, hatutafufuliwa na demokrasia, atatufufua Mungu mwenyewe. Tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, sio kwa sura na mfano wa demokrasia. Hapana, hapana. Ndio maana demokrasia imeshindwa kuituliza dunia, imeshindwa, imeshindwa. Kwa sisi tunakimbilia kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa sababu ndani yake tunaishi na kwenda na kuwa na uhai wetu. Ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake. Sasa alichokifanya shetani kitu kibaya sana ni kuvuruga maombi na kuyafanya yasiwe na maana yoyote. Maombi yameuawa kanisani, maombi yameuawa. Kwa nini? Kwa sababu leo hii mtu anaweza akatumia hirizi ya upako na akaishi, akatumia mafuta ya upako. Sasa hivi kuna mtu alikuwa anashuhudia anasema kwamba kuna hadi nguo za ndani za upako kwa ajili ya kutuliza ndoa. Shetani ameenda mbali sana, kaenda mbali sana. Kwa nini? Kutulia maombi. Tudharau maombi, lakini sisi turudi kwenye Biblia. Anasema ombeni bila kukoma, tafuteni nanyi mtafunguliwa, bisheni nanyi mtaona. Kwa njia ya maombi. Huu ni wito wa maombi. Sasa andika kazi za maombi, kazi kuu za maombi. Kazi ya kwanza, Maombi sisi ndio namna pekee tuliyopewa. Kazi ya kwanza ya maombi, kazi ya kwanza ya maombi ni kupinga hila za shetani. Kupinga hila za shetani kwenye maisha yetu. Kupinga hila za shetani, kazi za maombi kwenye maisha ya muamini au maisha ya mtu yote anayemwamini Mungu. Ukiishi bila kuomba umekwisha. Kabla shetani hajakuua kiroho, huwa anaua kwanza maombi. Kazi ya kwanza ni kupinga hila za shetani. Na Mungu amenikumbusha kitu kimoja hapa sijakizungumza. Nini maana ya maombi? Tutakuja tuielezee hapa baada ya kuongea kazi ya kwanza hii. Kupinga hila za shetani. Hebu angalia Waefeso 6:11 na mstari wa 18. Waefeso 6:11. Au tuanzie wapi? Tuanzie 10 na 11 hapo. Halafu na mstari wa 18. Anasemaje?
Anasema.
Anasemaje?
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana.
Ndiyo.
Na katika uweza wa nguvu zake.
Ndiyo.
Vaeni silaha zote za Mungu.
Ndiyo.
Mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Angalia, mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Sasa tunazipingaje? Ni kwa njia ya maombi. Soma mstari wa 18.
Neno la Mungu linasema.
Anasemaje?
Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho.
Angalia, kwa sala zote mkisali mara moja.
Kila wakati.
Kila wakati.
wakati katika
Sasa angalia sana. Ndio maana ukitaka kujua kwamba shetani hapingi kwanza mambo mengine, anapinga maombi, anza kuomba uone. Anza kuomba uone vita unayopitia, anza kuomba. Yaani wewe ukitaka kujua shetani ni uhalisia, ni roho inayofanya kazi katika uhalisia. Leo kafanya zoezi hilo. Jipe tu zoezi kwamba leo nitaanza kuomba labda saa 5 mpaka saa 6. Nakwambia kuokota kwenye saa 10 umeshasinzia. Shetani anapinga maombi kwa nguvu isiyokuwa ya kawaida. Sasa ngoja tukupe kitu kingine hapa. Unapoanza kuomba, ili uweze kuomba muda mrefu, nenda na ajenda. Nenda na ajenda kwenye maombi. Kwa mfano, labda unataka kumwombea mchungaji Isaac pamoja na mama, kwa sababu kuwaombea watakatifu wa Mungu pia ni wajibu. Usipowaombea ni dhambi. Ndio maana Paulo anasema nasi pia tusitende Mungu dhambi kwa kuacha kuwaombea. Umeona? Sasa angalia sasa nikuoneshe shetani atakachokifanya. Utakapoanza kumwombea pastor. Sasa ile unaanza tu, Mungu naomba mkumbuke mchungaji, anakupiga ngwara. Apige ngwara kwenye miguu, anakupiga kwenye mawazo. Ndio maana wengi wanashindwa kuomba muda mrefu. Kwa nini? Anapoanza kuomba, wakati anaomba anadumbukizwa kitu kingine. Alafu anafikiri ni kitu cha kawaida, ni shetani. Hataki uombe. Yaani unaanza kuombea kuhusu pastor, ghafla unaanza kuambia, ila unamwombea mchungaji, kwani wewe mwanao ameshapona? Hii ila kweli hajapona. Hivi wewe umeshalipa kodi ya nyumba? Hivi kweli sijalipa. Hivi wewe unakumbuka jana limenusu mume wako akupiga kofi? Hebu lala. Shetani anaamrisha. Unajua Mungu huwa anatupa uhuru wa kufanya tunavyofanya, tunavyojisikia. Shetani huwa anaamrisha. Nasema lala. Watakuokota saa 10 umeshalala. Umeng'atwa mbu za kutosha. Aliyekuwa amelala kwambia unaona, ndio maana tunasema walokole jamani, mwe na akili. Sasa kwa mfano ulivyolala hapa, ndio umefanya nini sasa? Ila kweli naona jikunguta, ila kweli sitarudia tena kuomba. Umepigwa ngwara. Shetani hataki watu waombe. Na hajaanza na wewe, alianza na kina Petro, wako na Yesu hivi. Akawaita, akamwambia sikizeni, ombeni msije mkaingia majaribuni. Akawaacha umbali wa kutupa jiwe, akaenda yeye kuomba kule. Walifanyaje? Waliomba. Walifanyaje? Hujaanza kulala wewe leo. Ndio maana Petro anafanya maamuzi ya ajabu. Wanakuja maadui, ameshachukua upanga. Wa sikio.
Kwambia Petro, ndio niliwaambia ombeni, nyewe mkachapa usingizi. Rudisha sikio la watu, ikarudishwa sikio. Yeye anaanza kutatua kimwili. Kimwili. Wa, sikio likaenda. Mwambia Petro, ndio maana niliwaambia hii vita ni ngumu. Unajua hakuna vita ngumu kama vita ya kiroho. Watu wanasema eti vita ya risasi. Hamna. Vita ya vitu ambavyo havionekani kwa macho ni vita ngumu sana. Ni vita ngumu sana. Ni vita ngumu. Bora hata jambazi utajificha juu ya dari, atakuonea huruma. Shetani hana huruma hata chembe. Hana huruma. Hakina Petro. Kwa hiyo usifikiri kwamba wewe ndio wa kwanza kulala. Hapana. Shetani anatumia usingizi kuhakikisha watu hawaombi. Hawaombi. Au umepanga kwamba saa 9 usiku utaamka kuomba. Fanya huo mtihani uone. Unamkuta shetani ameshawahi. Kweli Roho Mtakatifu anakuamsha kwa upole, pa unashtuka saa 9. Kuangalia saa ni ile ile. Ila Mungu ni mzuri. Saa 9 ile ile Mungu ameniamsha. Sasa angalia shetani anachokifanya, anadumbukiza wazo. Ila hata saa 10 huwa ni nzuri. Hebu lala kidogo tu. Halafu saa 10 utaamka kuomba. Unamkubalia shetani. Ukijaribu kuinuka anakulazimisha lala. Lala, nasema lala. Unajifunika kashuka unalala. Saa 10 uamki, unashtuka saa 12. Umeshachelewa na kazini. Unaanza kushangaa, ya sasa, hey, basi nitaomba kesho. Ameshafanikiwa yeye. Ameshafanikiwa. Angalia, ukiamua kwamba ngoja leo nitafunga, ghafla unapigiwa simu. Halo. Unajua fulani fulani yeye ana sherehe leo. Unaanza kujua sasa sherehe watanielewaje? Watanielewaje? Na huyu ni jirani yangu, watanielewaje? Basi nitafunga kesho. Shetani anajua kesho atakuwa ameshakuwahi, atakuwa amesha kupiga ngwara mahali fulani. Maombi yanapigwa vita na shetani kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Na ameibua mpaka wahubiri wanaopinga maombi. Wanapinga maombi. Tena wenye ushawishi. Wanafafanua, wanasema kwamba hapana. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema kwamba kwani sisi tunaomba ili iweje wakati tunaye muombezi? Yaani sisi tuna muombezi. Tena akafunua na andiko akasema hivi, angalia hapa, angalia hapa. Akafunua pale palipoandikwa kwamba yeye hutuombea kwa namna isiyoweza kutamkika. Nikamwambia hivi, kwa hiyo Yesu alipokuwa anawahimiza akina Petro kwamba ombeni, alikuwa anamaanisha nini? Jamaa likasemaje unajua? Likasema kwamba alikuwa anawaambia wenye viherehere kama nyinyi. No. Na likatolea mfano likasema hivi, chukulia mfano wewe una mtoto wako. Ukimkuta yuko kwenye jikoni kwenye sufuria amefunua tayari anapakua, utamtukana? Si ni kwao? Kwani lazima akuombe? Sisi tuko kwenye ufalme. Hatuna haja ya kuomba. Nikasema unaona mahubiri? Kwa hiyo kuna watu wanazuia maombi kwa kutumia Biblia. Lakini sisi tutaendelea kusisitiza njia ile ile. Njia ya maombi. Njia ya maombi. Njia ya maombi. Tutampinga shetani kwa sala zote na kwa maombi kila wakati. Kila wakati. Sasa hebu nifafanue hiki kitu ambacho Mungu alikuwa ameniambia nikizungumze hapa. Maana ya maombi ni nini? Maana yenye pesi ya maombi, maombi ni njia ya kuzungumza na Mungu. Basi. Maana ya maombi imeishia hapo. Maombi hayafundishwi kwenye chuo cha Biblia. Ukitaka kujifunza kuomba, anza kuomba. Basi. Maana ya maombi ni njia ya kuzungumza na Mungu. Njia ya kuzungumza na Mungu, tunazungumza naye kwa njia ya maombi. Ndio maana yeye mwenyewe anasema kwenye Isaya, njoni tusemezane. Eleza mambo yako uweze kupata haki yako. Kuna watu wanapotosha, wanasema dai, dai vitu vyako. Ulimkopesha lini Mungu? Unajua kuna maneno mengine ya ajabu tu. Dai, Nenda kamdai Mungu. Sasa ulimkopesha lini? Paulo mwenyewe anasema kwenye Wafilipi 3 mstari wa 7, vitu vyote vilivyokuwa faida kwangu nimevihesabu kwa nini? Hasara. Tusiende kwa Mungu kama vile tunamdai. Nataka hiki, hayo sio maombi, hiyo ni fujo. Ni maandamano. Yaani nakwambia huku kuna majemedari ya Yesu bwana yananitia nguvu kabisa. Hayo ni maandamano. Nikana kwamba wewe haya, hata Ayubu aliulizwa, ehe, wakati naumba haya, wewe unataka ule samaki, kisa leo umepata dagaa. Baada ya kuipokea dagaa kwa shukrani, unataka samaki, si ndio hivyo? Wakati naumba samaki, wewe ulikuwa wapi? Ukiulizwa hilo swali. Kwa sababu siwadanganyi, hata elimu imeshindwa kutafasiri ukuu wa Mungu. Kuna kitu kinaitwa kinga za mwili. Kinga ya mwili. Kinga ya mwili ni moja ya udhihirisho wa ajabu ya kwamba wanadamu waliumbwa na Mungu. Kinga ya mwili inayozuia magonjwa hakuna mahali inaweza ikatengenezwa. Ndio maana kuna ugonjwa unaitwa upungufu wa kinga mwilini. Hakuna teknolojia inayoweza kutengeneza kinga ya mwili. Kinga ya mwili ni asili. Ni asili. Ni natural. Hiyo ni dalili ya kwamba hata magonjwa anayetulinda ni nani? Ni Mungu. Kwa mtu ambaye hana Mungu ana upungufu wa kinga mwilini. Huo ndio ugonjwa wa kiroho. Kwa sababu Mungu akiondoka dakika moja, yanayoweza kutokea ni magumu sana kwenye maisha ya mwanadamu. Hata watu ambao hawajaokoka bado neema ya Mungu ipo, inawalinda. Ndio maana kuna watu wengine huwa wanasema, kuna mtu mmoja alikuwa anajisifia anasema, yaani mimi hata kama nikinywa maji hayajachemshwa siwezi kuugua, nina tumbo la ajabu. Nikamwambia mtu wa Mungu ni neema. Hamna. Yaani mimi ni hata nikichota wapi. Yaani kuna watu wanajisifia wakati ni kitu cha kimungu. Unajua watu hawana shukrani kabisa. Yaani mimi hata nikinywa maji ya wapi, hata kama ukimpa maji ya kuchemsha na yakataa kwa nguvu. Ninywe haya nini? Mimi nileta ya bombani. Yaani kuna watu baba wana roho ngumu. Yaani nafikiri kwamba alijiumba yeye. Mimi hata nile nini? Watu wa mjini nyesi unaona mimi hata nikila kiporo akijachemshwa moja kwa moja sijawahi kuugua. Yaani yeye hata ukibaki wali au mboga huwa achemshage asubuhi. Ni anafagia hivyo hivyo na anasema kwamba mimi nina kinga isiyokuwa ya kawaida. Sasa kwa nini nasema hivyo? Nasema hivi kwa sababu neema ya Mungu ipo kwa wanadamu wote, ila kuzidi sana kwetu sisi tunaomwamini Mungu. Kwetu sisi tunaomwamini Mungu. Kwetu sisi tunaomwamini Mungu. Na ndio maana tunasema huu ni wito wa maombi. Maombi ni nini? Ni njia ya kuongea na Mungu. Shida ni kwamba unapoenda kuongea na Mungu ni lazima uwe na imani. Waebrania 11 mstari wa 6. Kwa sababu pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Waebrania 11 mstari wa ngapi? Wa 6. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa sababu kila mwendeaye lazima aamini ya kuwa yeye yupo, naye huwapa thawabu wale wampendao. Waebrania 11 mstari wa 6. Sasa tuulize swali. Hivi unafikiri kwa nini watu hawaombi? Sababu ya kwanza, watu hawana imani na Mungu. Watu hawana imani na Mungu. Mashaka yamezidi. Lakini Yesu anasema kwenye Yohana 14 mstari wa kwanza, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Tuulize swali. Hivi ungeliambiwa hivi, Yesu kesho Jumatatu saa 2 atakuwepo kanisani kuongea na mtu wa kwanza atakayewahi. Kwa macho ya nyama atakuwa ameketi madhabahuni hapa aongee na mtu wa kwanza atakayewahi saa 2 kamili. Hivi kuna watu wangeweka hata, yani watu hata wengine hata alamu wasingeweka. Wangekaa macho wakisubiri ile saa 2.
Ila kwa sababu hawamuoni kwa macho, ndio maana watu hawaombi. Yaani maombi ni njia ya kuongea na Mungu. Sasa tuchukulie mfano, Mungu amesema hivi, kesho saa 2 nitakuwa hapa kuongea na wewe, niambie utakavyojiandaa. Niambie utakavyojiandaa. Utajiandaa kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Lakini kwa sababu hatuna imani, ndio maana tukiita watu kwenye maombi wanakuja wachache. Kwa nini? Watu hawajui kwamba maombi ndiyo njia pekee ya kuongea na Mungu. Hatuna njia nyingine. Hatuna njia nyingine. Kwa sababu kwa imani twajua. Hivyo unajua maana imani pale? Hata neno la Mungu lisipobadilika kuwa imani halikusaidii. Neno la Mungu lenyewe lisipobadilika kuwa imani halikusaidii. Ndio maana kuna watu fulani, siku moja tulikuwa shuleni, mwanafunzi mmoja akapagawa na pepo. Sasa akaenda ndugu fulani, sijajua alikuwa kwa nini anafanya hivyo, lakini tuone hii maana yake. Yeye akaenda kutoa pepo kwa kutumia Biblia. Akawa anafanya hivi juu ya yule ndugu. Anamfanyia hivi kwamba Biblia ni neno la Mungu, kwa hiyo ni lazima litatoa pepo. Kwa akachukua Biblia akawa anakandamiza juu ya kichwa hivi. Pepo likaendelea, pepo likaendelea. Baadaye akaitoa Biblia, akawa anashangaa. Akarudishia tena Biblia, pepo halitoki. Sasa Biblia ni neno la Mungu. Kwa nini halijatoa? Huyu mtu bado maneno ya kwenye Biblia hayajawa ya kwake. Ndio maana Biblia, ndio maana ukisoma Waebrania kule mwishoni anasema hivi, kwa imani twajua kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la nani? Sio kwa neno twajua, kwa imani twajua. Kwa hiyo neno la Mungu lisipogeuka imani halina madhara kwenye maisha yako. Lazima neno kwanza ligeuke, liumbike ndani yako. Ndio maana ili Yesu alete madhara, hata yeye alikuwa neno, ilibidi paka aumbike, afanyike mwili na tuone utukufu wake, ndipo sasa akawa na madhara kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo neno lisipobadilika kuwa na imani ndani yako haliwezi kukusaidia. Mpaka liwe na imani, mpaka umwamini Yesu, mpaka uwe na hakika, na uhakika, kwa sababu imani ni kuwa na uhakika ya kwamba Mungu yupo naye huwasaidia wote wamtafutao. Sasa maombi yameuawa. Ndio maana dunia inatapatapa, makanisa yamekufa kwa sababu maombi sasa hivi hayaombwi. Hayaombwi. Tena ukizungumzia habari kwa mfano, kwa sababu huwa iko hivi, unapoanza kuomba, anza kuomba kwa kutenga muda. Kuna siku Mungu akitupa neema tutajifunza ratiba ya Yesu ya maombi. Ratiba ya Yesu nimeiweka kwenye kale kitabu. Ratiba, Yesu alikuwa na maombi aina kuu 7. Ratiba za maombi za Yesu, kwa sababu siku ina masaa mangapi? 24. Sawa sawa. Sasa 24 igawanye kwa 3. Maana yake ni masaa mangapi? 8. Si ndio hivyo? Kama ni masaa 8, maana yake masaa 8 ilipaswa tuwe tunamtafuta Mungu. Masaa 8 kufanya kazi za kupata riziki. Masaa 8 yaliyobaki ndio sasa tuseme labda kufanyaje? Kufanya mambo yako na kupumzika, labda kulala. Kwa hiyo imegawanyika vizuri. Sasa Yesu sijui alikuwa analala saa ngapi? Kwa sababu hakuna mahali walipoandika kwamba Yesu akalala, isipokuwa wakati wao kwenye boti mle, si ndio? Wakati wao kwenye boti Yesu kweli alisinzia kwa sababu ratiba imembana. Sasa kwa sababu kuna kasafari akasema, basi hapa ngoja nipumzike. Hawa watu wakaanza kuzama. Yesu alikuwa na ratiba ngumu sana ya maombi. Tutakuja tuifunue siku moja. Ngumu sana, aina 7. Alikuwa na maombi ya hadharani. Kwa mfano ile ukisoma Marko, alipokuwa anatoka kubatizwa, alianza kuomba Yesu. Alianza kuomba. Na sauti ikasikika, huyu ndio mwana wangu wa pekee niliyependezwa naye. Yesu alijitenga, alikuwa na mikesha usiku kucha anaomba. Usiku kucha anaomba. Alikuwa na mifungo. Unaona? Kwa Maombi, unajua unapoanza kuomba sio lazima uanze na kufunga. Unaweza ukaanza na kutenga muda. Unaangalia ratiba yako kwamba mimi mchana kutwa nakuwa busy. Naendesha pikipiki kama mtumishi Amos. Sasa mchana huwezi kujitenga pembeni ukaanza kuomba wakati kuna mteja anakusubiria pale. Hata wengine watakushangaa, watasema sasa ila jamani, sasa mbona sasa amemwacha mteja? Kwa hiyo inabidi wewe ule muda wote wa kazini uutumie wote kama alivyokuwa anafanya Yesu. Lakini usiku unaweka muda fulani kwamba labda mimi sasa kila siku ikifika labda nitakuwa naamka saa 11. Nikiamka saa 11 naomba mpaka saa ngapi? Saa 12. Halafu ndo naendelea na shughuli zangu. Hiyo ni ratiba yako na ni lazima uiheshimu. Kwa nini? Kwa sababu kila siku ikifika saa 11 Mungu anakuwa tayari kuongea na wewe. Mungu anaheshimu sana ratiba zetu. Kila ikifika saa 11 Mungu ameshajipanga, mwanangu Amosi atakuja. Ndio maana alifanya hivyo wakati wa jua kupunga, wakati anamtembelea nani? Adamu. Kila wajioni wakati wa jua kupunga anatokea. Wewe Adamu njoo. Anasogea, wanaanza kuzungumza. Ehe, pale, ile mihogo naona umeipalilia vizuri. Yale matunda hivi, huyo mnyama ulimtaja? Nilimwita simba. Safi kabisa. Safi. Na huyu, kwa sababu ana nani nimuita nyoka. Sawa. Huyu nimuita njiwa. Kwa sababu hata classification ile viumbe hai sio kwamba vimetengenezwa na wanasayansi, ni Adamu ndio alitoa majina ya viumbe vyote. Vyote unavyovijua vyote. Yeye ndo alitoa majina. Angalia hiyo ilikuwa ni akili ya namna gani? Viumbe viko vingapi? Lakini alitoa Adamu. Mimi wanasema kwamba kwa kweli tulipoteza kitu kikubwa sana wanadamu. Tulikuwa na kitu kikubwa sana. Majina ya viumbe vyote. Yaani kile kinachopita, huu utakuwa ni mtundu, huu itakuwa ni mpera. Huu, yaani hiyo ni miti tu kwanza. Bado hajahamia kwenye nini? Wanyama. Bado wadudu. Wewe utaitwa sisimizi. Kakapita ka siafu. Wewe sogea hapa, utaitwa siafu. Kakapita ka nzi. Wewe sogea hapa, wewe ni nzi. Yaani alikuwa na ya akasogea fisi, wewe utaitwa fisi. Wewe ni fisi. Haya nenda. Wewe ni mbuzi. Haya kimbia. Wewe, yani alikuwa anaita viumbe wote. Na mpaka mwanamke alipoumbwa. Yeye ndo alimpa jina. Akasema, sasa wewe kwa sababu ni mifupa katika mifupa yangu, ni nyama katika, sasa hebu sogea, sogea, sogea. Wewe utaitwa mwanamke. Haya nenda sasa. Huyu jamaa alikuwa ni mtu wa namna gani? Kwa sisi wanadamu tulikabidhiwa kitu kisichokuwa cha kawaida. Na ndio maana kwa nini inatakiwa tuombe? Ngoja nikuoneshe sasa. Kwenye ufalme wa Mungu, sawa? Kabla shetani hajaasi ilikuwa ni Mungu. Baada ya hapo shetani ambaye alikuwa anaitwa Lucifer ndio anafuata malaika wengine. Sasa hivi alishagabadilika. Baada ya Mungu ni mwanadamu. Baada ya Mungu ni mwanadamu. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema hivi, tazama hakuna lolote kwa sababu hamfanyaje? Hamuombi. Tusipoomba hakuna kitakachofanyika. Nawaambia ukweli, tusipoomba. Kama zamani amesema pastor hapa, zamani tulikuwa kwenye dini fulani. Unajua bana, dini kwa kweli, kwanza dini, haya mengine ni madhehebu tu. Dini ziko kuu tatu. Hata tuliokuwepo ni dhehebu, sio dini. Dini ziko tatu kubwa. Ya kwanza ni dini ya Kiyahudi, mwanzilishi wake ni Musa. Kila dini na mjumbe. Musa hakufufuka kwa sababu alikuwepo mkuu kuliko Musa, naye ni Kristo. Aliishia mlima Nebo, si ndio? Aliishia pale Musa, mtumishi wa Mungu. Na baada ya Musa pale utaona dini ya Kiyahudi inapata madhehebu mengi mno. Sasa hivi yako karibu zaidi sijui 8 sijui 7 sijui ngapi. Yako mengi. Kuna Masadukayo nao ni Wayahudi, ni dini ile ile. Kuna Mafarisayo ni dini ile ile. Kuna Wazelote ni dini ile ile. Kuna Wanazarayo, yaani wako wengi mno. Ndio maana Paulo alikuwa anawachonganisha wakati mwingine. Nasema jamani, mimi naamini katika kiama.
Wanaanza kuumana tena wao kwa wao kwamba kumbe huyu ni mwenzetu. Ni dini ile ile. Sasa kuna dini nyingine ya Kiislamu, mwanzilishi wake sio Muhammad, ni Ishmaeli. Huyu ni mtume tu, lakini mwanzilishi wa dini hiyo ni Ishmaeli. Ndiye ambaye ameanzisha dini hiyo jangwani, na aliishia jangwani, naye akufufuka kama vile Musa. Sisi Wakristo, mjumbe wetu wa Agano Jipya sawa sawa na Mathayo 26:28 ni Yesu ndiye ameanzisha hiyo dini yetu. Na yeye mwenyewe hana dhehebu wala hana dini, ila sisi ndo tunajipa dini. Lakini Yesu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Yesu ni nguvu ile tunayoitafuta. Yesu ni kila kitu cha mwanadamu, kwa sababu kwanza yeye anasema majina ya Yesu mojawapo, yeye ni ufufuo na uzima. Ufufuo na uzima. Yohana 11 mstari 25. Sasa tuchukulie mfano, Yesu akufufue alafu akuhukumu mwingine. Na uzuri dini zote zinakubali kwamba Yesu alikuwepo na yupo na aliwahi kuja duniani, isipokuwa tu kumwamini. Kila dini inajua Yesu alikuja isipokuwa kumwamini. Wayahudi wanajua kwamba Yesu aliwahi kuja, ila wanamkataa kama Masihi. Wanasema atakuja sasa kama Masihi. Ndio maana wanasema hivi, hapo ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme. Wanajua alishawahi kuja, ila hawajamwamini. Hata Waislamu wanajua Yesu yupo, ndio maana wanamuitaje? Wanamuita Isa bi Mariam. Kwa nini asiwe bi Yusufu? Kwa nini? Kwa sababu wanajua Yesu hakuzaliwa kwa njia ya kawaida. Kwa wao wamekataa ile namna ya Roho Mtakatifu, wanasema kwamba huyu amezaliwa na mwanamke. Lakini sasa kuuliza sasa, kama ni Bi Mariam, Mariam aliwezaje kumzaa Yesu bila mume? Wanasema hayo mtajua wenyewe, sisi tunajua ni Bi Mariam. Jamani, kuna nguvu ya Mungu iliyomsaidia Mariam kumzaa huyu. Bana, hayo mengine mtafafanuliana nyewe wenyewe mkiwa kanisani. Haya, haina shida. Haina shida. Ni Isa bi Mariam, lakini alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Yeye ni Mungu. Yeye ndiye aliyeamua kuchukua tumbo la Mariamu. Na ndio maana alipofufuka Mariamu alipomgusa, Amina alipotaka kumgusa akamwambia usiniguse kwa sababu sijapaa kwa baba yangu. Mariamu mwenyewe anamuita Yesu Bwana wangu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye alichukua tumbo, aliamua kulitumia tumbo la Mariamu. Sio kwamba walipanga yeye na mume wake kumzaa Yesu. Hapana. Yesu ndiye aliamua kuchukua tumbo. Kama vile ambavyo Yesu anaweza akatumia maneno yetu akazaliwa mtu mmoja. Kwa sababu Yesu ni uweza uletao wokovu. Sasa sisi hatupaswi kuamini pengine popote isipokuwa kwa nani? Kwa Yesu. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya kwanza tumesema ya kwamba maombi ndiyo njia ya kwanza kabisa kuu ya kupinga hila za shetani. Hapo tuangalie Petro wa kwanza. Kuonesha hapo Petro wa kwanza. Petro wa kwanza 5 mstari wa 8. Jesus.
Neno la Mungu linasema, Muwe na kiasi katika kukesha.
anasemaje? Muwe na kiasi katika nini?
Kukesha. Muwe na kiasi na kukesha.
Muwe na kiasi na kukesha. Anazungumzia maombi. Ndio.
Kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi.
Au angalia, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi
kama simba aungurumaye, huzunguka zunguka, akitafuta
kama simba angurumaye, huzunguka zunguka, akitafuta,
akitafuta ameze,
ndio, akitafuta mtu ameze. Arudia tena.
Anasema, Muwe na kiasi na kukesha.
anasemaje? Muwe na kiasi na kukesha.
Kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi, kama simba angurumaye, huzunguka zunguka, akitafuta mtu ameze.
ndio, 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 Akitafuta mtu ameze. Ishia hapo kwanza. Tutarudia mstari baadaye. Unajua, ndio maana Mungu ametusukuma tuandike hicho kitabu cha hila za shetani. Kuna mtu mmoja, niongee kidogo tu kwenye hili swala. Kuna mtu mmoja aliuliza swali tukiwa Mwanza. Akasema hivi, sasa kama Mungu aliona hivi, Kwa nini asingeamua kummaliza kabisa shetani? Kwa nini? Viumbe vyote ambavyo Mungu aliumba akiwemo mwanadamu, Mungu aliwapa uhuru wa kuchagua. Ndio maana hata malaika waliochagua kumwasi Mungu, Mungu aliwalipa sawasawa na fungu walilochagua. Hata sisi tukichagua kutokumheshimu Mungu tutalipwa sawasawa na jinsi tulivyochagua. Kwa hata Lucifer analipwa sawasawa na matendo yake. Kwa nini? Kwa sababu hapo kabla shetani alikuwa na utukufu mwingi, alipambwa kwa mapambo mengi. Au twende kwenye Ezekiel. Twende kwenye Ezekiel 28. Tumuelezee kidogo tu Lucifer, kidogo tu, halafu tutarudi kwenye fundisho ili tupate kumpinga. Sawa? Sasa hebu tusome kwanza mstari wa 13. Ezekiel 28.
Anasema, Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu.
Anasemaje? Ndiyo.
Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako.
Ndiyo.
Akiki na yakuti na manjano.
Ndiyo.
Na almasi na zamarajadi.
Ndiyo. Ndiyo.
Na sholamu.
Ndiyo.
Na yasipi.
Ndiyo.
Na yakuti.
Ndiyo.
Samawi.
Ndiyo.
Na zumaridi.
Na zumaridi.
Na balamani.
Ndiyo.
Na dhahabu.
Ndiyo.
Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako.
Ndiyo. Ndiyo.
Katika siku ya kuumbwa kwako.
Ishia hapo. Katika siku ya kuumbwa kwako. Hebu ishia hapo kwanza. Tufafanue kidogo. Ndio maana nimetulia kidogo hapa. Fafanue kidogo hapa. Kwa nini tunatakiwa kumpinga shetani? Kuzipinga hila zake? Kwa sababu hii ndio roho ovu. Shetani ni adui wa Mungu na mtu. Tunarudia tena, adui yetu mkuu anayesababisha mambo yote kuvurugika ni shetani. Na sio adui wa Mungu tu, ni adui pia wa mtu. Bwana asifiwe sana. Sasa angalia kuumbwa kwa shetani. Shetani aliumbwa kwa madini, na yaliyofunuliwa hapa ni madini ya aina mbili tu, mengine yote bado tumefichwa. Kafunua dhahabu na almasi. Mstari wa 13, nataka tu nimuelezee kidogo hapa. Angalia hapa, anasema hivi, ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kumbe mwanzoni dunia ilikuwa ni bustani iliyokuwa inaitwa Eden. Ilipoharibiwa ndio maana ikawa ukiwa. Kuna mtu mmoja aliwahi kuuliza swali kwamba kwani mwanzoni kulikuwa kuna nini? Mwanzoni dunia ilikuwepo, ila nchi ilikuwa imejazwa maji. Hakukuwa na mche wala viumbe hai wengine, isipokuwa ilikuwa ni dunia na maji, vilindi vya maji. Hiyo namna ya dunia ilikuwa inaitwa Eden, na aliyekuwa amepewa usimamizi ni Lucifer. Alipokengeuka akamwasi Mungu, ndio maana nchi ikawa nini? Ukiwa. Ukisoma chini hapo kwenye mstari ya Ezekiel atafafanua. Kwenye kitabu tumefafanua zaidi. Sasa angalia nikuonyeshe kitu kimoja hapa. Kwenye mstari wa 13 hapa kuna taarifa nyingi sana za kuhusu shetani. Angalia hapa anasema hivi, ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Kila jiwe la thamani. Sawa? Jiwe la thamani. Kwa hiyo haya yote ni mawe. Yaliyotajwa hapa yote ni mawe, ni madini. Sasa ameanza kuyataja hapa kwamba akiki, hatujui sisi ni madini gani. Anaendelea anasema na yakuti manjano, hatujui ni madini gani. Anaendelea anasema na almasi. Almasi ndio tumefunuliwa sasa. Almasi kila mtu anaijua. Kila mtu anaijua. Anaendelea na zabarajadi. Hiyo ni madini gani? Mimi na wewe hatujui. Hata mimi sijui. Siku ukionyeshwa na Roho Mtakatifu na mimi niambie niandike. Maana hata mimi sijui. Anaendelea anasema na shohamu. Mimi hili dini silijui. Dunia inajifanya wanajua uchunguzi. Wachunguzi wa madini sasa. Anaendelea anasema hivi, na yaspi na yakuti samawi Na zumaridi. Kuna mtu mmoja anajiita Zumaridi Mwanza. Ila kwa kweli, yaani ameamua kuchukua jina la mapambo ya shetani. Kimsingi ni madini. Kuna watu wengine wanajiita almasi, si ndio? Yaani diamond, si ndio? Wanachukua madini, mapambo ya adui. Ni kweli tunayahitaji, lakini hayatakiwi yatutawale kwa kiwango hicho. Anaendelea anasema, anasemaje? Anasemaje? Anasema na bahalamani na dhahabu. Kwa dhahabu pamoja na kwamba ina thamani, ila ni madini ya mwisho yenye thamani ya mwisho kabisa. Kuna madini mengine yamefichwa hapo. Alipambwa shetani. Kwa aliumbwa kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Sasa ukiendelea chini pale anazidi kufafanua, tutafafanua siku nyingine. Sasa mimi nataka nizungumzie hapa. Shetani anatumia vitu alivyokuwa amepewa kuvitawala. Sasa anavitumia ili kutawala maisha ya mwanadamu. Bado atatumia pesa, atatumia madini, na ndio maana pasta zake anajua kwenye madini ndio kuna uchawi wa kila namna. Kwa nini watu wanayatafuta madini haya? Watu wanatafuta thamani hizo. Lakini sisi tunajua ya kwamba adui huyu huyu baada ya kutupwa katika nchi ameanzisha vita pia na mwanadamu. Baada ya kushindwa kule mbinguni akatupwa. Kwa sababu ukiendelea hapa Biblia inasema alitupwa. Alitupwa. Mstari wa ngapi hapa? Mstari wa 17. Hapo soma mstari wa 17.
Anasema, moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako.
ndio,
Umeharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako.
Ndio.
Nimekutupa chini.
Ndio.
Nimekulaza mbele ya wafalme.
Ndio.
Wapate kukutazama.
Ndio.
Kwa wingi wa maovu yako.
Ndio.
Katika maovu wa uchuzi wako.
ndio Ndio.
Umepatia unajisi.
Ndio.
Patakatifu pako.
Ndio.
Basi Nimekutokeza moto.
ndio. Ndio.
Kutoka ndani yako.
Ndio.
Nao umekuteketeza.
Ndio.
Nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi.
Ndio.
Na machoni pa watu wote wakutazamao.
Mstari wa 19 mwisho.
Wote wakujuao Kati ya kabila za watu watakustajabia.
ndio. Ndio.
Umekuwa kitu cha kutisha.
Ndio.
Wala hutakuwapo tena hata milele.
Haya, soma na mstari wa 16 tumalize. Mstari wa 16.
16 nasema.
Anasemaje?
Kwa wingi wa uchuzi wako.
Ndio.
Watu walikujaza udhalimu ndani yako.
Ndio.
Nawe umetenda dhambi.
Ndio.
Kwa sababu hiyo, nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu.
ndio, Ndio.
Kama kitu kilicho najisi.
Ndio.
Nami nimekuangamiza.
Ndio.
Ewe kerubi ufunikae.
Ewe kerubi ufunikae.
Utoke katika mawe hayo ya moto.
Ishia hapo. Utoke katika hayo mawe ya moto. Bwana asifiwe sana. Sasa twende Yohana 10 mstari wa 10. Nataka tufafanue tu hapo ili tulete wito wa maombi kwa watu. Yohana 10 mstari wa 10 anasemaje?
Anasema.
Anasemaje?
Yohana 10 mstari wa 10.
Ndio.
Mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu
na kuchinja na kuharibu
na kuharibu.
Ndio.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima.
Mimi nalikuja ili wawe Sasa hebu tusimame.
na uzima.
Tusimame. Tukausome huu mstari kwa pamoja, ambao ndio kiini cha haya tunayozungumza hapa. Kwa kazi kubwa ya kwanza ya maombi ni kuzipinga hila za shetani. Kazi zingine tutazifundisha siku nyingine. Kazi kuu ya maombi ni kuzipinga hila za nini? Za shetani. Hebu tuusome huu mstari, tufungue wote, kila mtu mwenye Biblia, hata kama una Biblia kwenye simu, fungua tukausome huu mstari kwa pamoja. Yohana 10 mstari wa 10 na wa 11. Na wa 11.
Au tusome mstari wa 10 peke yake. Tusome mstari wa 10 peke yake unatosha. Wote tumefika? Nataka tusome hapo halafu tukafafanue kidogo tukaombe. Bwana asifiwe sana. Haya, twende wote kwa pamoja. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Angalia utofauti hapo. Turudie tena. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mwivi ni nani? Shetani. Sasa wangapi wanataka kuibiwa maombi? Yaani wangapi wanataka waibiwe maombi? Wangapi wanataka waibiwe ndoa ipotee? Wangapi wanataka waibiwe kiu yao ya kumpenda Mungu? Wangapi wanataka waibiwe maombi? Wangapi wanataka waibiwe ibada? Waibiwe maelewano, amani? Wangapi wanataka waibiwe hivyo vitu? Sasa kama hatuko tayari, Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Huu ni wito wa maombi. Shetani haji ila aibe, achinje, achinje. Kwa hiyo kimsingi tunahitaji kumpinga adui, na mwanadamu ana njia moja tu ya kumpinga adui, ni maombi. Sasa mchungaji, naomba ukimbie huku mbele, tufanye kitu kimoja hapa. Kimbia huku mbele baba, na nafikiri mwinjilisti pia pita huku mbele, tukafanye zoezi fulani hivi. Tufanye zoezi fulani hivi, angalau tunataka kiu ya maombi ikaenee. Maombi sio lazima yatangazwe kanisani, lazima pia kila mtu awe na ratiba yake binafsi ya maombi. Tunayozungumzia hapa ni ratiba yako binafsi. Wangapi wanatamani kuanzia sasa hivi atengeneze ratiba binafsi ya maombi? Nyosha mkono. Yaani ratiba binafsi yakitangazwa ya kanisani safi, ila na wewe uwe na ratiba ya kuongea na nani? Na Mungu. Basi tupite mbele wote tukafanye maombi fulani ya maana hapa, tukamwombe Mungu, tukamwombe Mungu, kwa sababu kazi iliyoko mbele yetu ni nzito. Kazi iliyoko mbele yetu ni nzito. Tunatamani maombi kama vile shetani anavyopinga maombi, nasi tunaenda kumpinga hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Tunatamani moto wa maombi. Maombi kwanza, shetani huwa anatumia mbinu hizi. Wakati wa kuomba anakukatisha tamaa, anakutazamisha makosa fulani uliyowahi kuyafanya. Sasa tumesoma Wakolosai 1:14, ndani yake tunao ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Mimi nakwambia ukishamwamini Kristo wewe uko huru. Usikubali ile sauti ya shetani ya kusemeshwa kwamba wewe ulikuwa hivi na hivi na hivi. Hapana. Tazama mtu akiwa ndani ya Kristo, Wakorintho wa pili 5:17. Tazama mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama yamekuwa nini? Mapya. Asikusemeshe hayo ya zamani. Mwambie toka shetani, una mamlaka, kama alivyomwambia Yesu. Alimwambia nenda zako Ibilisi. Wewe ni kiumbe kipya, unayo mamlaka ya kumwambia adui huna mamlaka. Ukisoma ile Ufunuo 20:1-3, Biblia inasema malaika mdogo wa mwisho ndiye atakayemfunga shetani kuzimu, na ndiye aliyeshikilia funguo. Mdogo. Sisi ni wakubwa kuliko malaika, tuna mamlaka kuliko malaika, tuna nguvu za kumshinda adui kuliko malaika. Tena tumepewa funguo, na anasema kwamba ewe ndiwe Petro, yani nyinyi ndiyo kanisa, na juu yenu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitawaweza. Kwa hiyo nguvu za Mungu ziko pamoja nasi.
Kuhakikisha ya kwamba shetani hawezi kutugusa, shetani hawezi kutuyumbisha, shetani hawezi kutoa kwa Mungu. Tunatamani kila mtu aombe. Tuongoza sala hii ya maombi, ya wito wa maombi kwenye ratiba ambayo utaipanga we mwenyewe ya siku nzima, uwe walau na lisali moja, kwa sababu ndio kipimo kidogo cha kufanya ibada. Ukitaka kujifunza kuomba, anza kuomba. Usiangalie wanaoomba, wewe anza kuomba. Tengeneza ratiba binafsi. Sema Bwana Yesu, fumba macho yako. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako, niko mbele zako, niko mbele zako. Ninakuamini Yesu, ninakuamini Yesu. Ninaomba unisamehe kwa kutokuomba sawasawa, kwa kutokuwa mwana maombi. Baba, naomba unisamehe. Kuanzia sasa ninakiri mbele yako ya kwamba nitaomba kwa muda ulionipa masaa 24, nitatenga lisali moja la kufanya ibada binafsi, yaani maombi. Baba nisaidie, Baba nisaidie, niweze kuomba, niweze kuomba, niweze kuomba, na nitakapokolea hata kufunga. Baba nisaidie, nipe uwezo wa kuomba, nipe uwezo wa kuomba, wa kuomba, na kuombea kanisa langu, na kuombea watumishi wa Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nisaidie Baba, ikiwa ni usiku niweze kuomba katika jina la Yesu, nipate kushinda usingizi, nipate kushinda masumbufu, nipate kushinda ratiba zote ambazo zinaweka mbele yangu katika siku. Baba nisaidie katika jina la Yesu, nianze kuomba, nianze kuomba kuanzia sasa na hata milele, niweze kukesha, niweze kuomba katika jina la Yesu. Baba nisaidie. Sasa anza kuomba, mwambie Mungu, naomba unisaidie niombe. Anza kuomba, mwambie tu Mungu, naomba unipe nguvu za kuomba, naomba unipe nguvu za kuomba. Wewe sema Yesu, wewe sema Yesu nisaidie kuomba. Wewe sema Yesu nisaidie, hata kama hujawahi kujua kuomba. Wewe sema Yesu nisaidie, Yesu nisaidie niwe mwana maombi. Yesu nisaidie niwe mwana maombi. Yesu nisaidie niwe mwana maombi. Sasa wanaotaka kuombewa au kuwekewa mikono, utasogea mbele, alafu mchungaji Isaac na mwinjilisti watakuwa wanaweka mikono juu yenu. Kwa wale ambao wanaona wanataka kuwekewa mikono, unaweza ukasogea hapo ukapiga magoti, mchungaji Isaac pamoja na mwinjilisti Dani wataweka mikono juu yenu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaomba moto wa maombi, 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 moto wa maombi.
Jehova, Jehova, damu yako Yesu, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, tunaomba Bwana, nguvu ya maombi, nguvu ya maombi, nguvu ya maombi, nguvu ya maombi kwa kanisa lako, nguvu ya maombi, ile nguvu iliyokufa, ile nguvu iliyopotea, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achilia neema, achilia neema, achilia neema, neema ya maombi, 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 nguvu ya maombi iliyopotea, nguvu ya maombi iliyopotea, nguvu ya maombi iliyopotea, nguvu ya maombi iliyopotea, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu wa milele, Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Baba, nguvu yako, nguvu ya maombi, nguvu ya maombi, nguvu ya maombi, katika maombi katika jina la Yesu,
Nguvu ya maombi iliyopotea, nguvu ya maombi iliyoibiwa, nguvu ya maombi iliyopokonywa, nguvu ya maombi iliyoibiwa, iliyoibiwa na shetani, yeye ambaye ni mwizi, sawasawa na Yohana 10:10, yeye huiba.
katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na mapepo, shetani, huna mamlaka katika jina la Yesu Kristo, katika jina
Katika jina la Yesu, ile nguvu ya maombi iliyopotea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, udhaifu wa kila namna, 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 kwa damu ya Yesu.
achilia Baba, watumishi wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nguvu hiyo itoke kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nguvu ya maombi, nguvu ya maombi, nguvu ya maombi, nguvu ya maombi, kwa
Nguvu ya kuomba ikajae katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo. Baba, achilia nguvu. Baba, achilia nguvu. Baba, achilia
Lakini tusipoomba tutaibiwa, tutaibiwa ndoa zetu, tutaibiwa maisha yetu, tutaibiwa kazi zetu, tutaibiwa fahamu zetu, tutaibiwa neema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu ya maombi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, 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 tamalaki, tamalaki, tamalaki,
Nguvu ya maombi, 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 nguvu ya maombi. Tunaomba Baba, neema yako, kanisa lako, kanisa lako wakawa moto kwa habari ya maombi katika majumba yao, sauti za maombi zikasikike
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina
katika vyumba vyao vya kulala, maombi, sauti za maombi zikasikike, zikasikike, zikasikike. Nguvu ya maombi, nguvu ya maombi, nguvu ya maombi. Udhaifu wetu ni kwa sababu hatuombi, udhaifu wetu kwa sababu hatuombi. E Bwana, achilia nguvu ya maombi, achilia nguvu ya maombi, achilia nguvu ya maombi kwa kanisa lako, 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 kwa kanisa lako.
Baba Mungu mwenye uweza,
Ni tarumbeta la maombi, ni tarumbeta la maombi limepulizwa, ni mbiu ya maombi imepulizwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote kinachozuia watu wako wasiombe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, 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 achia.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ewe adui, kile ulichoiba kwa kanisa lako, umeiba maombi, umeiba maombi, umeiba maombi, ili watu wawe dhaifu katika jina la Yesu. Achia kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Yesu wa milele.
Panda nguvu ya maombi, panda moto wa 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 maombi.
Baba tamalaki, Baba tamalaki,
Wewe ambaye Bwana uwageuza watumishi wako kuwa miali ya moto, hatuwezi kuwa miali ya moto bila maombi, hatuwezi kuwa miali ya moto bila maombi. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Ajili ya nguvu ya kuomba, ajili ya nguvu ya kuomba, ajili ya nguvu ya kuomba.
Roho Mtakatifu, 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 tujaze leo, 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 tujaze leo nguvu yako, nguvu ya kuomba usiku wa manane. Tuombe Baba, asubuhi tuombe Baba, mchana tuombe Baba, kwa jina la Yesu, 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 tukawe makomando katika kuomba, katika kuomba, tukawe mashujaa katika kuomba, katika kukesha, katika kufunga, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako.
Katika jina la Yesu.
Kanisa lilipoomba kwa bidii, kanisa lilipoomba kwa bidii, milango ya gereza ilifunguka kwa damu ya Yesu. Panda nguvu, moto wako, moto wako, bidii ya kuomba, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Wako akajae ndani yetu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Baba Mwokozi.
Roho Mtakatifu.
Baba Mwokozi.
Moto wako.
Yesu.
Moto wa maombi.
Yesu.
Moto wa maombi.
Yesu.
Moto wa maombi.
Yesu.
Moto wa maombi.
Yesu.
Ukawake tena.
Baba asante.
Ukawake ndani yetu Bwana.
Baba asante. Asante Mungu.
Inua nia.
Baba asante.
Inua kiu ya kuomba.
Jehova Yesu. Yesu wa milele.
Ya kuomba.
Baba tamaraki.
Inua kiu ya kuomba.
Yesu wa milele. Baba tamaraki.
Inua kiu ya kuomba.
Yesu wa milele. Baba tamaraki.
Inua kiu ya kuomba.
Yesu wa milele. Baba tamaraki.
Inua shauku ya kuomba.
Yesu wa milele. Baba tamaraki.
Inua nia ya kuomba.
Yesu wa milele. Baba tamaraki.
Ya kufunga.
Yesu wa milele.
Kwa damu ya Yesu.
Baba tamaraki.
Kwa damu ya Yesu.
Yesu wa milele.
Kwa damu ya Yesu.
Baba tamaraki.
Kwa damu ya Yesu.
Yesu wa milele.
Kwa damu ya Yesu.
Baba tamaraki.
Kwa damu ya Yesu.
Yesu wa milele.
Kwa damu ya Yesu.
Baba tamaraki.
Kwa damu ya Yesu.
Yesu wa milele.
Kwa damu ya Yesu.
Baba tamaraki.
Kwa damu ya Yesu.
Yesu wa milele.
Kwa damu ya Yesu.
Baba tamaraki.
Kwa damu ya Yesu.
Yesu wa milele.
Kwa damu ya Yesu.
Baba tamaraki.
Kwa damu ya Yesu.
Yesu wa milele.
Kwa damu ya Yesu.
Baba tamaraki.
Kwa damu ya Yesu.
Yesu wa milele.
Kwa damu ya Yesu.
Baba tamaraki.
Kwa damu ya Yesu.
Yesu wa milele.
Kwa damu ya Yesu.
Baba tamaraki. Jehova Yesu wa milele.
Yesu.
Yesu pokea heshima. Yesu pokea heshima. Pokea heshima zako. Pokea heshima Baba. Tunaomba Baba katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu pokea heshima na utukufu. Jehova, sasa kuna watu ambao pengine umekuwa ukiota ndoto fulani ngumu, mara nyingi hasa ndoto zinazohusu zinaa. Ukiota unazini, dalili mojawapo ni kwamba shetani anakuibia maombi, maanake anakuua kiroho, anakuibia maombi na kukuua kiroho. Sasa tunataka tukaombe maombi hapa ili Mungu akusaidie kwenye eneo hilo, kwa sababu Wakorinto wa pili 6:15 Biblia inasema pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana mapatano gani kati ya haki na hekalu na shetani au hekalu la sanamu? Kwa hiyo mtu wa Mungu, usikubali kuibiwa maombi. Ukiota unakula vitu kwenye ndoto, maana yake unaibiwa maombi, unalishwa vitu fulani bila ridhaa yako au kwa namna fulani na ukakosa amani. Ni kweli unaweza ukaota mko kanisani, ukaota, ukiota mazingira nje, ukiota mazingira nje na neno la Mungu ni mazingira ya kipepo. Maana yake huo ni mpango wa shetani kuharibu maisha yako. Sasa tukalitie jina la Mungu sasa na Matendo ya Mitume 2:21. Kwa wale ambao wamekuwa wakiota unakula na unaamka una amani, au unaonekana kama vile uko kwenye mazingira ya zinaa. Tukiwa tumefumba macho, utasogea madhabahuni hapa nipate kuomba na wewe. Utasogea madhabahuni kwa sababu hiyo ni dalili ya kuibiwa maombi, ni dalili ya kuibiwa maombi. Unaota unakula, unaota kwenye mazingira fulani ya kama zinaa. Hiyo ni dalili ya kwamba unaunganishwa na madhabahu za kuzimu zinazonyonya maombi na ushirika wako na Mungu. Sasa Yesu yuko madhabahuni hapa kukutoa kwenye hicho kifungo, kukutoa kwenye hicho kifungo, kukutoa kwenye hicho kifungo. Sema Bwana Yesu, unaweza ukasogea hapa. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako. Bwana Yesu, niko mbele zako, niko mbele zako. Natamani niendelee kuomba, lakini shetani ameiba maombi yangu, ameiba ushirika wangu na wewe. Ninapoanza kuomba ninapiga miayo, ninapoanza kuomba nasikia uchovu sio kwa kawaida, ninapoanza kuomba nasikia kuishiwa nguvu, na wakati mwingine.
Nimeota ndoto za ajabu. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, niko madhabahuni pako, nataka unirejeshe nguvu, nirejeshe nguvu, nirejeshe nguvu, nirejeshe nguvu. Haya, anza kuomba mwenyewe, simama, anza kuomba, simama, anza kuomba.
Jehova, Jehova, damu yako, kwa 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 damu yako, ila hali ya kuibiwa kutoka kwenye uwepo wa kimungu, kwa damu ya Yesu, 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 kemea hiyo hali, kemea, kemea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yesu nirejeshe, Yesu nirejeshe, nirejeshe, nirejeshe nirejeshe nguvu, jina la Yesu, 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 Baba nisaidie, niweze kuomba, niweze kuomba, Baba nisaidie, niweze kuomba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kemea, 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 kemea hiyo, kemea, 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 kemea,
Roho za kishetani, roho za kishetani zinazokuja kwa jina la Yesu, na toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa Yesu, toka kwa Yesu, toka kwa Yesu, toka kwa Yesu.
toka kwa jina la toka kwa jina la Yesu. Wewe adui, wewe adui, wewe adui, huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka.
Roho za mizimu, kwata unakula, toka kwa Yesu, toka kwa Yesu, toka kwa Yesu, toka kwa Yesu.
Katika jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia watu wa Mungu katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Acha watu wako, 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 acha watu wako kwa jina la Yesu,
Yes, kwa jina la Yesu tunatangaza uzima, tunatangaza ushindi, tunatangaza ushindi katika jina la Yesu,
kwa jina la Yesu. Tunatangaza uzima, tunatangaza uhuru, tunatangaza ushindi, tunatangaza nguvu, tunatangaza mwanzo mpya, tunatangaza mwanzo mpya, tunatangaza mwanzo mpya, tunatangaza mwanzo mpya kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Nazareti, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, okoa watu wako, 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 okoa watu wako
Baba, Baba, watu wako katika Yesu milele. Baba Mungu mwenye uwezo,
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Baba tamalaki, Baba tamalaki, Yesu Baba tamalaki, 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 Yesu tamalaki, Baba tamalaki, zako Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, penya, ingilia kati, penya kwa ajili yako, penya kwa ajili yako, penya kwa ajili yako. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndoto kutoka kwa adui, ndoto kwa shetani, ndoto kwa shetani, ndoto kutoka kwa adui, ndoto za kishirikina, ndoto za kichawi, ndoto za kiganga, ndoto za kula vitu, ndoto za kula nyama, ndoto za zinaa, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, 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 toka kwa jina, toka toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu.
Usizuie sauti yako, endelea tu kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Usizuie, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu, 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 gusa watu wako, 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 ponya watu wako, udhaifu, uzembe wa maombi ulioshikiliwa na adui, ulioibiwa na adui, urejee Baba, urejee Baba, kama kanisa la kwanza, kama kanisa la mitume, kama kanisa la mitume lilivyoomba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Baba tamalaki, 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 Yesu wa milele, Baba tamalaki, Jehova milele, Baba tamalaki, Yesu wa milele, Baba tamalaki, Baba tamalaki, Yesu tamalaki, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kama kanisa la mitume, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Damu ya Kristo, damu ya Kristo, damu ya Kristo.
Yes, yes,
Bwana miliki, Bwana tawala, wewe Bwana tawala kwenye mioyo ya watu wako.
yes, yes,
Yesu. Baba tawala, Baba tawala, Baba tawala, Baba tawala, Baba tawala, Baba tawala, Baba tawala.
yes, yes, yes.
Baba tuwezeshe, tuwezeshe leo.
Pokea heshima na
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Baba. Yesu, Yesu. Baba asante, Baba asante, Baba asante, Baba asante. Jehova pokea heshima, Jehova pokea heshima, Jehova pokea heshima, Mungu pokea heshima, Yesu pokea heshima, Yesu pokea heshima. Mungu tunakurudishia sifa na utukufu kwa sababu umerejesha thamani ya maombi kwenye mioyo yetu. Baba, tunakushukuru kwa sababu umetuita kuomba.
Kwa ajili ya utumishi uliotupata hapo Mwanza. Yesu, tunakushukuru. Pokea heshima na utukufu, pokea heshima na utukufu, kwa sababu sasa tutaomba. Yesu, pokea heshima na utukufu, kwa maana sasa tutaomba. Ni katika jina lako Yesu uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Yesu, asante. Mungu, pokea heshima na utukufu. Mungu, pokea heshima na utukufu. Asante Mungu wetu, asante Mungu wetu. Unaweza sasa kurejea kwenye kiti chako, unaweza sasa ukarejea kwenye kiti chako. Jesus, Jesus. Mungu tunakushukuru mno,